Kupata ushindi, tumeweza kupata point tatu zetu ambazo tulizifuata kutoka tulivyokuwa tunajiandaa na mchezo wa leo.
Huku mnahitaji pointi moja kuwa mabingwa. Unaizungumziaje hilo?
Si mpaka sasa hivi tunajua bado tuna mechi tatu, kwa hiyo sisi hatuangalii point moja, sisi tunataka tushinde kila mechi zote ambazo zimebakia.
Lakini kwa mahesabu ina maana mkipata pointi moja hakuna timu inaweza kufikia pointi zenu. Ndio maana nasema bado mnahitaji pointi moja kuwa mabingwa. Hilo nalizungumziaje?
Sisi tutaendelea kupambana vile vile, tutaenda Shinyanga, Singida sasa hivi ndio game inayofuata. Sisi tutaenda Singida kupambana na kuhakikisha tunapata ushindi.
Huku unaongoza kwa magoli 20 sasa hivi. Lakini unahitaji magoli mawili uvunje rekodi ya Mistambo ambaye amefunga magoli mengi kwenye VPL kwa sasa hivi. Unahitaji goli moja umfikie. Hilo unalizungumziaje?
Ni kitu ambacho kweli mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nimeweza kucheza vizuri na kupata haya magoli yote, lakini mimi rekodi za watu haziwezi kunitia kwenye pressure. Mimi ninachoangalia ni kuisaidia timu yangu kupata ushindi na ninapofanikiwa kufunga ni vizuri zaidi. Asante.
Cha mwisho cha kuambia wana Simba? Cha mwisho cha kuambia wana Simba.
Tunawashukuru sana kwa support yao ambayo wametupa kwa kutoka tulivyoanza msimu mpaka leo hawajatuacha na tumepambana kwa pamoja. Huu ushindi wetu mpaka sasa hivi ni wa kwetu wote na mashabiki.
Kadri siku zinavyoenda inaonekana kasi yenu ya ushambuliaji inapungua na mnakuwa mkipata ushindi dhaifu. Nini sababu ya?
Of course inatokea na competition kwa sababu mtu hawezi kuwa unafunga kila siku, lazima mabeki wa timu pinzani wanakuwa wanajikaza. Kwa hiyo huwezi kutegemea kwamba kila mechi itakuwa simple, na hata siku zote kila mechi haiwezi ikawa simple. So tunapofanikiwa kushinda, sisi muhimu kwetu, lengo letu sio sisi mimi na Bocco kufunga, lakini lengo letu ni Simba kupata point tatu. Na kama ulivyoona juzi tulivyocheza na Yanga, Erasto alifunga, tumepata ushindi. So sisi muhimu kwetu ni timu kushinda.